Mpenzi mtazamaji, usomaji ni kito adhimu. Mwanafunzi yeyote ambaye anataka kuwa mwandishi bora lazima awe na uwezo wa kusoma vitabu matopa kwa matopa. Hivi leo ninaungana na baadhi ya wanafunzi katika shule ya upili ya Lelwak kukuleteeni baadhi ya makala katika magazeti mbalimbali ya Taifa Leo. Ewe mpenzi mtazamaji, unapoona jinsi wanafunzi hawa wanavyojikuza, jaribu na uweze kutuelekeza kwa mbinu ambayo itatuwezesha kuweza kuwakuza wanafunzi ambao watasoma vizuri ili hapo mbeleni tuwe na watangazaji bomba. Jina langu ni Richard Amunga.
Sankok kushtakiwa kuhusu bunduki iliyomuua mwanawe aliyezikwa jana. Na Robert Langat. Idara ya uchunguzi wa uhalifu DCI inapanga kumshtaki mbunge maalum David Sankok kwa kutolinda vyema silaha ambayo mwanawe Memusi Sankok aliyezikwa jana alitumia kujiua. Haya yanajiri baada ya kubainika kuwa huenda mvulana huyo alitoa roho kutumia bunduki ya baba yake. Upasuaji wa mwili wa marehemu kwa mara ya pili mnamo Ijumaa ulionyesha kuwa mvulana huyo aliyekuwa na umri wa miaka 15 alifariki kwa risasi. Ilisema kwamba bunduki ya mbunge huyo ndiyo iliyotumika kumuua mvulana huyo. Hata hivyo, wanapatholojia wanasema ingawa upasuaji ulionyesha kuwa ni bunduki ya mbunge huyo iliyotumika kutekeleza mauaji hayo, inawezekana pia ulifyatuliwa na mtu mwingine. Ikiwa mvulana huyo alijipiga risasi, ni lazima bunduki iliacha mabaki ya poda. Tunafanya uchunguzi zaidi kutokana na vumbi lililotolewa kutoka mkononi mwake kuthibitisha mauaji, afisa mmoja aliyehusika na uchunguzi aliambia Taifa Leo.
Wachapishaji waomba serikali isaidie kukabili vitabu ghushi nchini. Na Mercy Koskei. Chama cha wachapishaji nchini KPA kimelalamika kughushiwa kwa vitabu na vifaa vingine vya masomo ambavyo huuziwa wazazi na walimu bila ufahamu wao katika kaunti ya Nakuru. Mwenyekiti wa KPA Bwana Kamau Kiarie alisema kuwa wamepokea malalamishi kuhusu visa tele vya vitabu kughushiwa hasa Nakuru, jambo ambalo linashusha sana kiwango cha elimu nchini. Akizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa vitabu vipya vinavyojumuisha masomo yote kwa wanafunzi wa gredi ya 4, 5 na 6, Bwana Kamau alisema kuwa wanaoshiriki tabia ya kughushi vitabu hufanya hivyo kwa kutumia teknolojia kisha kuuza vitabu hivyo kwa bei ya chini. Alilalamika kuwa yaliyomo kwenye vitabu ambavyo vimeghushiwa hayafai kwa mwanafunzi kwa sababu hoja huwa zimechanganywa na pia hakuna baadhi ya kurasa. Bwana Kamau alisema kuwa inasikitisha vitabu hivyo vimepenyeza hata madukani, kwenye barabara za miji mbalimbali kwa wazazi na kuvutia usimamizi wa shule mbalimbali unaozinunua kutokana na bei zao za chini. Inafurahisha kuwa vitabu vyetu tunavyotumia shuleni, ofisini, taasisi za masomo na vyuo vikuu pia vinatumika hata katika mataifa mengine duniani. Huwa tunawauzia nakala halisi na pia kwa njia ya kidijitali, ila changamoto kuu ni kughushiwa kwa vitabu hivyo, akasema Bwana Kamau. Nakuru inafahamika sana kuwa kitovu cha vitabu vilivyoghushiwa. Kuna wakora ambao huvichukua vitabu vyetu, huchapisha yaliyomo kisha huibuka na vitabu ghushi ambavyo huuzwa kwa bei ya chini. Vitabu vyetu vikifika sokoni huwa vinakataliwa kwa sababu vinauzwa kwa bei ya juu, akaongeza Bwana Kamau. Nikiripotia runinga ya Lelwak TV, jina langu ni Bruce Kipkoech.
Mwanamume mmoja mtaani hapo alizabwa kofi na mkewe baada ya kupatikana peupe akimnyemelea simu yake. Inasemekana jamaa alikuwa sebuleni mkewe akiwa jikoni.
Jamaa alitumia nafasi hiyo ya kipekee kuchukua simu ya mkewe na kuanza kuchungulia kujionea picha zilizokuwa ndani. Duru zasema mkewe aliingia ghafla na kupata jamaa akiwa amechomoa jicho kutaka kujua kilichokuwa kwenye simu ya mkewe. Mama huyo aliwakia jamaa akimlaumu kwa kukosa adabu ya kumnyemelea siri zake. Mwanamume mzima huna adabu hata kidogo. Unaingia kwa kibeti cha mwanamke na kuanza kuchungulia simu yake? Wewe ni bure kabisa, aliwaka mama huyo. Jaribio la Jombi kujitetea akidai alinuia kufurahia moja ya picha yake halikumtuliza. Mimi wenyu Francis Kiplagat.
Sawa,
Kirinyaga Joseph.
twende.
Mama yake mgombeaji ugavana Kirinyaga Joseph Ndathi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 100. Bi Josephine Wakera alifariki dunia Jumatatu kutokana na shinikizo la damu mwanawe akifanya kampeni eneo hilo. Kulingana na Bwana Ndathi, mama yake alianza kuugua Jumapili katika kijiji cha Kimunye kabla ya kupoteza fahamu. Nikiripotia runinga ya Lelwak TV, jina langu ni Kevin Kosgei.
Wakazi wa vijijini wamekuwa wakitibiwa na wahudumu wa afya wasio na ujuzi, ripoti imefichua. Utafiti uliofanywa na kikosi cha wataalamu 12 kutoka shirika la Kemri Wellcome Trust kwa ushirikiano na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini na chuo kikuu cha Oxford cha Uingereza unaonyesha kuwa wanavijiji wamekuwa wakifanyiwa upasuaji na wahudumu wa afya wasio na ujuzi, hivyo kuhatarisha maisha yao. Utafiti huu unaonyesha kuwa madaktari waliohitimu hukimbilia maeneo ya mjini kusaka ajira yenye donge nono na kuacha wanavijiji wakihangaika. Utafiti huo ulichapishwa katika jarida la BMC Health Services Research unaonyesha kuwa wahudumu wa afya wanapokamilisha masomo yao vyuoni hutumwa vijijini, lakini kukimbilia mijini baada ya miezi michache. Ukosefu wa madaktari na kutumia wahudumu wa afya ambao hawajahitimu ni moja ya changamoto zinazokumba hospitali zinazosimamiwa na serikali za kaunti, inasema ripoti hiyo. Daktari huchukuliwa kuwa ametaalumikia ikawa na digrii ya uzamili katika nyanja husika. Nikiripotia runinga ya Lelwak, jina langu ni Ian Kiprop.
Rais wa Jamhuri ya Kenya aachwa matatani. Shirika la Fedha Duniani laweka Kenya masharti magumu ambayo yataweza kufanya hiyo vigumu kwa Ruto kutekeleza ahadi zake. Hali hii huenda ikafanya hiyo vigumu kwake kutimiza Wakenya matarajio yao, hasa kupunguza gharama ya maisha. Nikiripotia runinga ya Lelwak, jina langu ni Kevin Kiprotich.
Wakulima wa kahawa watapata mikopo ya riba nafuu kutoka kwa serikali kuwawezesha kuboresha uzalishaji. Waziri wa Kilimo Peter Munya anasema kuwa serikali imetenga bilioni 2.7 kwa ajili ya mikopo hiyo itakayotolewa kupitia vyama vya ushirika vya wakulima kwa riba ya asilimia 3. Anasema kuwa jumla ya milioni 177 tayari zimetolewa kwa wakulima 15,000 kote nchini. Wakulima wanalipa mikopo hiyo kupitia mazao yao wanayopeleka viwandani. Aidha, lazima wauze mazao yao katika viwanda vya New Kenya Plasters Cooperative Union, New KCPU, ili kupata mikopo hiyo. Nikiripotia runinga ya Lelwak, jina langu Kiwot Kito.
Wakulima wa kahawa Kisii kuvuna hela nono katika soko la kimataifa. Mamia ya wakulima wa mashamba madogo ya kahawa katika eneo la Kisii sasa watauza mazao yao moja kwa moja katika soko la kimataifa. Soko hili jipya lilipatikana baada ya kikosi cha wanunuzi wa makahawa kutoka nchi Korea Kusini. Wanunuzi.
Kaunti ya Kisii wiki iliyopita. Waziri wa kilimo wa kaunti ya Kisii S. Osman Onsarigo alisema kuwa wanunuzi hao waliletwa na serikali ya kaunti. Mfanyabiashara Kang Suguyu wa kampuni ya Good Beans ya Korea Kusini alisema kuwa wakulima wa Kisii watapata malipo ya juu, huku akisema kwamba nchi yake ni miongoni mwa mataifa yanayoongoza kwa kutumia mikahawa kwa mi. Jina langu ni Collins Kimurgor Bitok.
Sorry.
Meneja wa baa moja mjini Busia aliwafokea wateja wawili waliozozania mhudumu wa kike. Wateja hao walikuwa wakinywa pombe kwenye meza moja kabla ya mhudumu huyo kupita na kuwaacha wakimeza mate. Bila kupoteza muda, jamaa wa kwanza alimuita kipusa huyo na kuanza kurusha mistari kabla ya mwenzake kuanza kuteta akidai alikuwa wa kwanza kumtamani mwanadada huyo. Nilimuona na kumtamani msichana huyu siku ya kwanza alipofika hapa. Sasa unajifanya unajua kuongea bila kujua nilimuingiza boksi kitambo, jamaa alisema. Wateja hao walizozana kwa muda huku jamaa wa kwanza akimzaba mwenzake kofi. Alidai alikuwa akimharibia sifa badala ya kujitetea. Hapa ni kwa baa na kila mtu ana uhuru wa kuongea na vipusa hao.
Nikiripotia. Unaangalia hiyo pia unasoma. Naangalia huku nikiripotia runinga ya Lelwak TV. Jina langu ni Trevor.
Nikiripotia runinga ya Lelwak TV.
Anza.
Nikiripotia runinga ya Lelwak TV, jina langu ni Trevor Kemboi.
Mzigo wa kansa kwa wazee nchini. Uchunguzi wa hivi majuzi uliofanywa na muungano wa mashirika yanayohusiana na maradhi ya kansa nchini KENCO umeonyesha kwamba idadi kubwa ya Wakenya ambao ni maskini hawawezi kumudu gharama ya matibabu, huku watu walio na zaidi ya miaka 60 ambao mara nyingi wamestaafu, kumaanisha kwamba hawana kipato, wamekiathirika pakubwa. Nikiripotia runinga ya Lelwak Boys TV, langu jina ni Vincent Chirchir.
Yashangaza watu kushabikia asemayo George Wajackoyah. Inashangaza jinsi wengi wanavyochangamkia. Yashangaza watu kushabikia asemayo George Wajackoyah. Inashangaza jinsi wengi wanavyochangamkia siasa za mwaniaji wa urais kupitia Roots Party George Wajackoyah, ilhali ukweli ni kwamba hawatampigia kura. Bwana Wajackoyah amesisimua baada ya kudai kuwa hatahalalisha bangi ilhali mwenyewe amekiri hadharani kuwa haitumii hata mwaka jana. Abdu Dida alichangamsha Wakenya, lakini mwishowe kura alizopata zilikuwa chache mno. Nikiripotia.
Mtu.